Moto hapa. Hapa ndio mahali kuna moto. Ule aimbi tu na mimi. Mimi sina maneno na mtu. Miriam Abolanga hapa duniani hakutaka kukaa kwa sababu ni mahali pa shetani. Yeye alitaka akae mbinguni kwa sababu mbinguni kuna amani. Sema haleluya.
Tumepokea kiasi, bali twataka mingi. Na baraka, hilo ni neno lake. Tutakuwa na faraja Bwana hutoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Asante sana wanakwaya. Hii tu ndio kazi itabaki mbinguni. Mbinguni hakutakuwa na neno, mbinguni hakutakuwa na kitu kingine. Mbinguni tutakuwa tu tunaimba, tunaamuka, tunaimba, tunaamuka. Kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, watu ambao wamechakua leo wakae katika madhabahu ya Miss Pastor wetu Mama Miriam, nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona hapa mmekaa nyuma ya huyu jamaa, endakana mmutie nguvu. Jamii pamoja na Pastor Beni, nimeona huko hapa, kumbe unakuanga jamii hii. Nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nataka hema hiyo na huko ninataka nijue tuko pamoja ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana kama Reverend Caleb Waliaula Stoki, nyumbani ni Trans Nzoia County, Saboti hapa juu kwa mlima.
Mbona alitoka?
Mkiwa hapa sasa kwangu ni karibu.
Stoki alitoka.
Nataka nishukuru Mungu mchana wa siku ya leo. Nikikuja hapa sikujua ya kwamba naweza nikasimamishwa nitoe neno la Mungu, lakini malaika wamekubali. Unajua makuhani wakikaa mahali na waseme ya kwamba Bwana wewe tumekuchukua utoe hapa neno, watakuwa sio hao, itakuwa ni Mungu mwenyewe. Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja hii yote, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema mzee kwanza pole. Kupoteza mke sio jambo rahisi. Wala ambao wachapoteza wanaweza wakaona tu jambo la mzaa. Ndiposa nimekuwa na baba yangu wa kiroho hapa akiniambia ya kwamba ni neema tu baada ya mama hapa kuzungumuza. Unajua mama kutoka Ujaluoni ameongea mpaka wengine tukaona kweli tumeguswa. Yaani kupata mtu mwingine kwa nafasi hiyo sio rahisi, lakini baba atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete neno la Mungu kwa haraka kwa sababu ya masaa. Nataka kuongea kuhusu kuogopa. Ambia mwenzako kuogopa. Mguse tu mwambie kuogopa. Sijui kigeni mnasemaje, kwa sababu nikiongea kikwetu mtaanza kucheka. Soma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari mmoja tu huo wa 10. Tuone neno la Mungu linasema nini. Kuogopa. Soma katika jina la Yesu.
Nisome neno la Bwana. Mimi ni Reverend Jackton Recha, Mukuru Region. Funuo Yohana 2 mstari wake wa 10. Biblia yasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Nami nitakupa taji ya uzima. Kwa sababu umetamkako hiyo taji, Omba tu ni kwa ajili ya hili neno.
Uhimidiwe Mwenyezi Mungu, wewe ni Jehova. Baba Mjoli amesimama kwa ajili ya Injili. Chakula hiki kitakatifu kinapofika kwetu Mfalme, Baba umpe nguvu, umpe hekima, maarifa, wewe ni Mwokozi. Wanakaopokea neno hili wakalipokea kwa ukuu wako, kwa pendo la Yesu Kristo, niombe na hata kuamini.
Kama umesikia hiyo neno, pigia Yesu makofi. Nimesema nataka kuongea kuhusu kuogopa. Na kuogopa kumefanya watu wengi hawajafikia maono yao. Na hata kuogopa wewe kunaweza kukafanya usifike mbinguni siku nyingine. Na kuna mambo ambayo yanaweza yakafanya mwanadamu ambaye ni mfano wa Mungu akaanza kuogopa. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu ameogopa sana ni kifo. Saa hizi hata tuseme tu Miriam wake up, na tunataka tena mmoja rafiki wake mmoja naye amfuate saa hizi. Tusalamiane, Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sauti imetoka? Ah, hapana. Hautaona hapa mtu mmoja, hata wenye wamesema ni jamii, hata mume wake mwenyewe hatasimama kwa sababu ya kuogopa. Ndiposa huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana katika kisiwa cha Patmo. Yohana akitetea injili ya Yesu Kristo, yeye anafikiria anatetea injili, na kumbe kuna watu ambao walikuwa wanamuona ili kupoteza hiyo injili. Ndiposa akamtafuta, wakashika yeye na wakamtupa katika kisiwa cha Patmo. Patmo ilikuwa imeaminika ya kwamba ukifika huko hauwezi ukapona, kwa sababu wanyama wakali walikuwa huko, baridi ilikuwa huko. Lakini kitu ambacho Yohana alifanya, alibadilika kukua roho, kwa sababu aliona sasa mimi mwenyewe siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa familia, Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Umati huu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi vile nilivyo na mwili wa mwanadamu, mimi sitaweza, kwa sababu alikuwa amejua mwanadamu amejua na amejaa na kuogopa. Akasema nikifika huko, kama sitatoa uoga, nitakufia tu juu. Ndipo sasa Yohana akatoka katika mwili wa kawaida akaingia katika mwili wa roho. Na hapa sasa mahali penye nimesoma, ndipo sasa akaandikiwa yeye na atuandikie sisi katika hii ukumbi ambao umekaa leo katika harusi ya Miriamu. Akasema ya kwamba usiogope, usiogope, kwa sababu shetani atawajaribu ninyi watu ambao mmekuja katika matanga haya. Biblia inasema ya kwamba shetani atawaweka katika majaribu. Leo huyu amejaribiwa. Ndugu, Biblia inasema ya kwamba usiogope, kwa sababu kama utaogopa hao watoto hautalea. Ukiogopa hautahubiri Injili. Saa hizi hao watu wenye wamekuleta hapa, hata kuna wengine wataanza kusema ya kwamba Bwana wewe haitakani usimame mbele ya madhabahu, unatakana ukae kando kwanza mpaka vile utafanya hivi. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani ataweka baadhi yenu gerezani kwa siku 10, lakini Biblia imesema ya kwamba mkuwe waaminifu, kwa sababu baada ya nyinyi kushinda mtapata taji ya uzima. Kumbe ukisimama imara na ushinde majaribu, kuna taji. Ambia mwenzako kuna taji. Yaani kama wewe hautaogopa na ushinde majaribu, hata wewe hayo umeyashinda, kwa sababu kuendangu ufike mahali penye umefika umeyashinda. Sio shikilia hapo, kuna taji. Unajua ndani mwa dunia hii kuna majaribu mengi. Nimeanza tu kutaja jaribio la kifo ambalo limepata mchungaji wetu. Kuna hata jaribio lingine ya vita. Mtu anaweza akateka tu mtego wa vita kwa Youth Assembly, kwa kasisi na hata watumishi wa Mungu. Mtu anaseti tu jaribio la vita, lakini Biblia imesema ya kwamba kuwa mwaminifu. Wewe unajua Mama Miriam huyu amepitia mangapi tangu achukue salvation? Unajua amepitia majaribu mangapi? Na angeanguka leo hatungekuwa tumekaa hapa. Yaani kwa mfano angeogopa majaribu, kwa sababu majaribu yako. Angeogopa majaribu na ya masukume yatoke kwa laini, leo tungekuwa tumekaa hivi kweli? Leo tungekuwa tumekaa hivi kweli? Lakini jina la Baba wacha liinuliwe, kwa sababu Miriam amelipika vita vilivyo vizuri na mwendo akaulinda katika maisha yake, hakuogopa. Akaona njia ya msalaba ndio njia sawa, akatembea sawa sawa. Ndiposa leo hii hata wewe umebarikiwa kupata injili ya kuogopa hii ndani mwa kikao cha harusi yake mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Dunia inapoyumba yumba usiogope. Magonjwa yanapokuja usiogope. Kitu chochote kinapokuja wewe usiogope, kwa sababu uko na Yesu ambaye anakutia nguvu, na baada ya kushinda yeye atakupatia taji ya uzima. Haleluya! Unajua taji ya uzima sio mchezo bwana. Taji ya uzima itapatiwa wale ambao wametambua na kuchambua siri za Kristo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Na uoga ndani mwao hakuna, hata magonjwa yakuje hawaogopi, hata njaa ikuje hawaogopi, na waendi na mawazo ya dunia, hawa wanaenda na mawazo ya Mungu. Wewe unajua kutoka nyumbani ulipita mambo mangapi? Wangapi wenye wamekaa mbele ya gari kama driver anaendesha? Kuna wakati nikaa mbele ya gari, wengine ni wameogopa tu mpaka kwa gari. Gari yake inapita tu vizuri, lakini yeye anaangukia driver. Anamwambia ndio unajua driver utagonga huyo. Ukumbi huu tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wametoroka ndani mwa manyumba kwa sababu kamba tu ya green ilikuwa ndani mwa nyumba, na vile aliona hiyo kamba akatoroka kama hata leo haonekani katika hiyo nyumba. Aha. Nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Jamii, Bwana Yesu asifiwe.
Huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alitoroka, na hata umwambie arudi ndani mwa hiyo nyumba, harudi, yeye anaonanga tu hiyo nyoka. Kuogopa kumefanya watu wengi wamepoteza kazi. Mtu anaambia ya kwamba wanaenda huko, lakini hiyo kazi ni ngumu. Wanaanza saa 2 asubuhi, wanafunga saa 2 usiku. So wewe unabaki na uoga na watu wanafanya kazi. Kuogopa. Niko naongelea kuhusu kuogopa. Haleluya. Ataweka baadhi yenu gerezani hiki ya siku 10, na kama utashinda, yeye atakupatia taji ya uzima wa milele. Nataka niseme hivi, kwa ulimwengu ambao tunakaa, unajua Nairobi hakuna mtu mwenye ako huko permanent. Eh? Na hata huku mashambani kwenu huku support ya huko permanent. You are not permanent there. Sisi ni kusafiri. Wakati yake ikifika unafanya namna gani? Wakati yake ikifanya unafanya namna gani? Unasafiri. Lakini mimi niko nakwambia kama Mungu amekupatia muda mchache, sijui ni leo ama kesho utaitika mwito wa mbinguni. Nataka tu wewe ukae kwa kutoogopa. Kaa kwa kutoogopa. Ukikaa kwa kutoogopa, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki. Mungu atakuwa taa ya miguu yako. Na kama hiyo siku itakuja na uende, utakuwa umeenda ukiwa sawa. Ambia mwenzako utaenda ukiwa sawa. Na utapokea taji, taji ya uzima. Si Bwana wa amani akawabariki. Si Bwana wa amani akawabariki. Si Bwana wa amani akawabariki. Unajua nasema amen, nasema Bwana awabariki. Na hujapokea Yesu nasema tu amen. Kama hujapokea Yesu bado tu wewe utaogopa. Aha. Bado utafanya nini? Bado utafanya nini? Kama hujapokea Yesu, ili neno ambalo nimeleta la kutoogopa hili, kama hujapokea Yesu kuwa Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, bado tu wewe utaogopa. Na sitaki mimi nikuite ukuje hapa mbele. Nataka tu mahali penye huko uamini. Sawa sawa. Useme ya kwamba kwa harusi ya Mama Miriam wamesema kuhusu kuogopa, na mimi nimekaa ndani mwa dhambi, na mimi nami nataka nikufuate wewe Yesu, ndiposa mimi nami niishi maisha hapa ya kutoogopa. Unajua mimi wanaamini Mimi wanaamini ya kwamba kanisani watu wote wameokoka. Halo. Kanisani watu wote wamefanya namna gani? Wameokoka. Na kama uko kanisani na hujaokoka, hata leo nasema tu ya kwamba okoka hapa, mtu asijue. Wewe okoka tu ili ukae kwa maisha ambayo sio ya kuogopa. Na Bwana atakubariki wakati yako ikifika, utalala salama. Tutakaa mkutano vile tumekaa hivi, na hata wewe ukienda mwili tu ndiye atakuwa chini, lakini wewe utakuwa sawa. Tusimame sisi zote, tusimame sisi zote. Simama mahali penye uko. Mimi nimefikisha mzigo ambao Mungu aliagiza hapa. Siwezi nikaongeza na nikatoa. Ilikuwa tu imeandikwa ya kwamba leo niongee kuhusu kuogopa. Nikiitwa hukumuni.
Kwake Yesu nasimama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba Yesu njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipita, nguvu zake ndizo nanga.
kwake Yesu nasimama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba Yesu, tunataka tuombe, na nimesema tu mahali penye huko wacha uamini tu. Wengi wanaogopa kukuja hata mbele, lakini sasa tunataka tuombe mahali penye huko, Yesu akutane na maisha yako, ili nao uungane na wasafiri wa kwenda mbinguni kwa hii gari ya kutoogopa. Haleluya! Kwa sababu mbinguni ni kuzuri, mbinguni kuna raha. Hatutateseka jinsi tunateseka ndani mwa dunia hii. Hata mili yetu haitaumia, tutakuwa tumevaa tu mwili wa mbinguni. Reverend Misiko, karibu.
Asante, tuamini kwa maombi. Kwanza wanasema hata nikiomba kama hujaokoka ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni mbili, na tayari neno lako limekuambia hamua ni njia gani utakayepitia. Amen. Wacha tuite Yesu. Baba wetu, kwa jina la mwanako Yesu Kristo, kwa mapenzi ya mfalme wa falme, neno hili limekuwa baraka kwetu, maana limekuza kila moyo, na tumesema ni asante. Baba, tusiingie katika ile njia ambayo iliyouoka, tukutambue, tutubu Jehova, tujue kwamba wewe ndio mfariji. Naenda kinyume cha mwovu shetani, watu wachache wa Injili, watu ambaye hawezi badilisha mienendo, kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Watakapoondoka hapo na mambo yao, mambo ya kujuna na mambo ya vikundi, mambo yasiyokubadilisha, Baba, nakataa kwa jina la Yesu yapate kushindwa. Baba, nakualika mahali hapa ukaweza kushuka na kutawala. Tawala viongozi, tawala umati huu na wote ambao wameshiriki. Baba, andamana na wao. Visirani kwa mapoma Yesu ondoa, visirani njiani Yesu ondoa, visingiti kwa Injili Yesu ondoa. Simama, wewe ni Mwokozi, utakakuwa mtetezi, nasema asante, na kwa upendo wa Yesu naomba hata kumwamini.
Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Kweli Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe kweli Roho wa Bwana na uwe. Haleluya. Kweli Roho wa Bwana na uwe.
Nipige ngoma kidogo.
Hii sitaki hiyo kamera bana.
The line big though.
Simame hapa kwa jua, kwa baridi.
Enda, enda.
Hautaona.
Oh, niwe juu ya kiti.
Hapo hapo hapa. Sasa usimame chini.
Wachana na madola.